Na niko hapa kumshukuru Mungu kwa jambo kubwa alilonitendea maishani mwangu. Kabla hata kufikia hapo, naweza nikashare labda maisha yangu kwa ufupi kupitia kipaji hichi ambacho leo hii Mungu ameweza kuniinua na kuniketisha mahali pa juu zaidi. Ya mimi nimekuwa nikicheza mpira kweli toka udogoni, nikawa wakati mwingine naenda kucheza na nakosa kufanya shughuli za nyumbani nini, nikirudi nakutana na adhabu za wazazi wetu. Tunajua tena maisha ya wazazi wetu, ukicheza mpira unaonekana haufanyi yani vitu vya msingi, yani labda kama unapotea fulani. Ya mimi siwalaumu kwa sababu imenisaidia kwa kiwango fulani pia. Kwa sababu nilikuwa pia nikienda kucheza narudi nyumbani napigwa, nikawa vile vile naendelea kupush, naendelea kuamini katika ndoto zangu. Kwa hiyo nikawa nimeshajiwekea usugu fulani kwamba acha leo nikacheze, nikirudi baadaye nitatumikia kipigo na kesho na kesho kutwa nitazidi kwenda tena. Na namshukuru Mungu pia hajaniacha katika hilo, kwa sababu baada ya kumaliza hata elimu yangu ya O level nilipata ofa ya kwenda kusoma shule fulani inaitwa Bishop Dunning kama mnaifahamu. Au aliniofa kwenda kusoma ni bure kabisa, free of charge, kutokana na nitakuwa nawatumikia katika michezo yao. Kipindi hicho walikuwa na timu kabisa. Wakati huo huo nafikiria hiyo request, nikapata bahati pia ya kuchaguliwa katika wanafunzi fulani, tulipangiwa UDOM direct kwenda kwa masomo ya nani ya ngazi ya juu zaidi. Kwa hivyo katika hizo ofa mbili mimi nilipendezwa zaidi na ile ya kwenda UDOM. Kwa hivyo nikaenda kujiunga nao pale nikiwa mwaka wa kwanza wa pili, nikabahatika pia kuingia katika timu ya chuo. Ya imagine ni chuo chenye uwezo wa kubeba wanafunzi zaidi ya 30,000, ukaonekana una uwezo ukadumbukizwa katika timu ya chuo katika watu kama 25 wanawakilisha chuo katika mashindano ya TUSA. Kwa hivyo tukaenda tukashiriki mashindano ya TUSA, yalikuwa pale pale Dodoma, mjini Dodoma. Nimeshiriki pale, kuna timu ya Dodoma pale pale ilikuwa inaitwa Polisi Dodoma. Kwa kipindi hicho ilikuwa inashiriki ligi daraja la kwanza ngazi ya taifa. Kwa hivyo wale majamaa wakawa wamenichukua pembeni, tukabadilishana mawasiliano, ikawa naenda kucheza kwa wizi wizi, yani kipindi sina masomo chuoni, nachomoka naenda nafanya nao mazoezi, ikawa nacheza tu mechi za nyumbani, ila mechi zao za away nikawa sina uwezo wa kwenda kutokana na mazingira niliyoko ya chuoni pale kwa ajili ya masomo. Sasa ikafikia mahali wakawa wanahitaji hadi huduma yangu katika mechi hizo za away wakiwa wanatoka. Hapo sasa ndio ilipokuwa mtihani, ikawa nashindwa kutoka. Wale majamaa wakaja na ushawishi mkubwa, waliniwekea hela mezani, wakaniambia kama kuna uwezekano postpone mwaka uje ushiriki pamoja nasi. Na mimi kweli kwa ile shauku, kwa kuwa nilikuwa napenda mpira kweli, ile swala niliona ni zuri kwangu, ikawa nimeliafiki kabisa. Ila nilipoenda kushare hilo wazo na mama mzazi, mama akanishauri sana na akanikatalia kwa kunieleza mambo mawili matatu, ambapo pia na mimi nilikuja nikakaa chini nikafikiria, nikaona ni sahihi. Aliniambia kwamba mchezo wa mpira wa miguu ni wa kipindi kifupi, yani baada ya hapo umesha labda staafu, utafanya nini? Maliza kwanza masomo yako, utaenda kama ipo ipo tu utaendelea na kipaji chako. Kweli nilikubali, lakini kiunyonge. Nikaendelea na masomo yangu. Baada ya kumaliza, nikawa sasa nimerudi nyumbani katika kipindi cha kungoja ajira, ku apply apply.
Kuna timu ya jeshi iko hapa hapa Arusha inaitwa Mbuni. Nilienda nikajiunga nao. Baada ya kujiunga nao nilicheza msimu mmoja tu, ikawa maslahi sio mazuri, kwa kuwa pia mimi nilienda sikuweka maslahi mbele, nilienda kwa ile shauku yani ya kutaka kucheza mpira sana katika level za juu. Kwa hivyo nikacheza pale msimu mmoja, ikawa watu wengi wameshanifungua akili kwamba mpira wa miguu una fedha, kwa hivyo na wewe usijiweke sana ile rahisi rahisi ya. Kwa hivyo nikaamua kupumzika nyumbani huo msimu uliofuata sasa, kwa kuwa niliwaeleza wale Mbuni mahitaji yangu, wakawa wako tayari kunipatia. Nikaamua tu kukaa nyumbani, nikawa nafanya mazoezi kawaida na timu ndogo ndogo hizi za mtaani. Ila wale wale Mbuni, Mungu akatenda muujiza wake, wakanirudia kipindi ambacho ilikuwa ni raundi ya pili ya ligi. Walikuwa na hali mbaya sana kwa kweli, na hivyo nahisi ni kama Mungu tu aliwagusa, wakanijia mimi kwa ajili ya kwenda kuwanusuru kushuka daraja, kwa sababu walikuwa wanaelekea kwenda kushuka daraja, na kipindi hicho walikuwa ni daraja la pili kitaifa. Kwa hivyo tulirudishwa kama wachezaji wanne ambao walikuwa wametuacha kutokana na kudai maslahi yetu. Kwa hivyo walipoturudisha pale, ikawa ni kipindi ambacho kwenye system ya usajili yani hauwezi mkasajiliwa. Wakafanya ujanja ujanja tu, tukatumia majina ya wachezaji wengine waliokuwa wameshasajiliwa, ila zikafiksiwa tu picha zetu pale, tukashiriki pamoja nao. Kwa hivyo katika kucheza kuna mashindano fulani yanaitwa FA, unakutanishwa timu ndogo na hizi kubwa. Kadiri mnavyozidi kushinda mnakutanishwa na hizo timu kubwa mpaka mwisho. Kwa wale wanaofahamu mpira nadhani wananielewa. Kwa hivyo ikawa tumepangiwa Azam kwenda kucheza, tukaenda nao kucheza Chamazi. Baada ya kucheza pale Azam, hiyo mechi moja tu, ile jina nilokuwa natumia mimi, walikuja wakatuma request msimu uliofuata sasa. Wakatuma request kuhitaji huduma ya yule mchezaji aliyecheza kwa kipindi hicho. Ubaya sasa ilikuwa ni kwamba mimi sina taarifa kama wale Azam walikuja kufuatilia yule mchezaji ambaye ilikuwa ni mimi sasa. By the time nilikuwa natumia jina Timotheo Abubakari. Kwa hivyo ilipotuma ile request ikaenda direct kwa yule mchezaji, naye akaenda Azam. Sema alienda Azam under 20 by that time. Alipoenda pale akakaa kama miezi miwili, ndio mimi nakuja kurealize kwamba kuna mtu fulani ulicheza, ila yeye alienda kupitia nafasi yako, uwezo wako tuseme. Kwa hivyo Azam nao pale wakampa muda, wakampa muda, akawa wanaona like huyu jamaa mbona hatuofi kile kitu tulichokuwa sisi tumekiona mwanzoni. Akaendelea pale wakamvumilia mpaka ilipofika miezi 6 imeisha nusu ya msimu, ikabidi wamvunjie mkataba. Walipomvunjia mkataba kwa wakati huo, mimi nilikuwa pia nimepata request nyingine kwenda kushiriki ligi Kenya. Wakati nacheza Kenya kule ndo nikapata hizo taarifa, nikajaribu kufuatilia, nikaambiwa haiwezekani kwa sababu ulishaleta janja janja. Sasa mwisho wa siku nikaona kweli mimi ndo nilikuwa nimekosea, siwezi hata nikafuatilia kisheria zaidi nikapata haki yangu. Nikawa nimekubaliana na hiyo hali. Kwa hivyo nikaja pia kanisani hapa, nikamwelezea baba hali ilivyo, baba akaniombea. Baba aliponiombea ikawa ameniambia kwamba haoni mafanikio yangu nikiwa Kenya, yaani uchumi wangu pia haoni nikifanikiwa kupitia kule Kenya. Wakati huo kweli mimi nilikatisha tamaa sana, kwa sababu mimi niliamini ya kwamba kwa ligi yetu ya Tanzania bara, ili uonekane ni mchezaji fulani mwenye hadhi ya juu ama usajiliwe kwa urahisi, lazima umetoka nchi fulani kuja hapa Tanzania. Kwa hivyo mimi ndio niliamini hivyo itakuwa rahisi kwangu. Kwa hiyo nikawa nimeenda Kenya kule, nimecheza msimu mmoja mpaka umeisha. Msimu ulipoisha nikarudi nyumbani Tanzania tena kwa wakati mwingine.
Nikawa nimetulia. Na ule wakati pia niliporudi Mbuni, namshukuru Mungu tuliwezesha kweli ile timu ya watu iliweza kubaki kusalia ligi daraja la pili, haikuwa imeshuka. Ila pia mwisho wa siku walitupa tu hela nusu, hawakutumalizia zile stahiki zetu. Kwa hivyo ndio maana niliachana nao pia, nikaamua kwenda kushiriki ligi Kenya. Niliposhiriki Kenya kule, hiyo msimu wa kwanza ukaisha, nikarudi nyumbani Tanzania. Nimekaa katika mapumziko yale, mimi naamini tu kwamba ipo siku nitachomoka, ila ni kupitia Kenya. Nikaja tena kanisani hapa, baba ananiombea kweli, napokea, lakini mimi yani nikitoka hapo ni kama moyo wangu bado naamini ya kwamba mimi kwa Tanzania hii ni ngumu, haitawezekana. Kweli nikapata nafasi ya kwenda kufanya majaribio Coastal Union ya Tanga, ipo ligi kuu. Tukafika pale tulikuwepo kama wachezaji 50 hivi. Tukafanya mchujo katika mwezi mzima, tukasalia wachezaji 6 tu katika wale 50. Wakasema katika sisi 6 ndio tutasajiliwa kujiunga na wale ambao wapo katika timu siku zote. Ikaenda tukaekwa katika mazungumzo, kila mmoja kwa nafasi yake, tukakubaliana katika yale mazungumzo. Ikafikia kesho yake sasa siku ya kusaini, ikatokea la kutokea, si niseme ndo ibilisi aliingilia kati, ule mpango ukazimwa hivyo. Ila nikaja nikamuelezea baba, baba akaniambia kwamba nililiona hili ila sikutaka kukuambia kutokana na kwamba hiyo timu ya huko Tanga wana mambo ya kishirikina sana, nisingependelea pia wewe uwepo huko. Ila akasema pia aliona akiniweka wazi atanikatisha tamaa. Kwa hivyo nikawa nimemuelewa baba, na ile timu ikawa inasema kwamba ila kwa kuwa bado wana mipango na sisi, watutafutie timu za kucheza kwa mkopo ama tucheze timu B kwa kipindi kifupi, hapo watatupandisha katika timu kubwa. Kwa kweli mimi sikuwa tayari kwa hilo, nikawa nimeondoka pale. Kuondoka pale nikaja nyumbani, nimekaa nyumbani kama mwezi mmoja. Ikawa kuna ligi daraja la kwanza za kitaifa ndio inaanza. Ligi kuu inaanza kwanza, afu inafuata hizi zingine kwa kipindi tofauti tofauti. Kwa hivyo mimi nikatoka nyumbani. Kipindi hicho Polisi Tanzania Moshi ilikuwa ndio imeshuka daraja kutoka ligi kuu kwenda daraja la kwanza. Nikaamua kwenda kujiunga nao. Nilijipeleka tu mwenyewe. Kufika pale nikafanya majaribio. Siku ya mwisho sikuwa mmoja wa wale walioteuliwa kusalia katika hiyo timu. Na kipindi hicho naenda pale Polisi Tanzania, hii timu ya Mbuni pia Arusha ilikuwa nayo ipo daraja hilo hilo la kwanza ambayo ipo hiyo Polisi Tanzania. Ila kwa kuwa mimi walishaniletea dharau mwanzo, sikupendezwa kurudi pale. Wao walinipigia simu kabisa. Kwa hivyo baada ya kukataa, sikuwa napokea simu zao, nikawa nawasubirisha, ambao nikipokea simu zao nawasubirisha, nawaambia sawa nitakuja hivi na hivi. Huku naamini ya kwamba nitafanikiwa kusaini hiyo Polisi Tanzania, afu nitakutana nao katika ligi niwaonyeshe uwezo wangu yani. Kwa kuwa walishaleta dharau mwanzo. Mungu naye kwa kuwa amepanga hivyo, ikawa imeshindikana. Nikarudi nyumbani, ilikuwa zimebaki kama siku 4 hivi ligi daraja dirisha lifungwe la usajili. Ama jamaa wa Mbuni hawakuwa pia wamekata tamaa, walinipigia simu tena siku moja kabla ya dirisha la usajili kufungwa. Ikabidi tu nipokee ile simu yao kinyonge, nikaenda pale nikazungumza nao, tukakubaliana, nikasaini. Ila wakati nimesaini ile timu pale, nikacheza nusu msimu tu. Baada ya kucheza nusu msimu, mimi nilikuwa naamini ya kwamba nikicheza nyumbani Arusha sitapata ile, hapana, sio maarufu baba, kwa kuwa yani ukicheza mazingira fulani wanakufahamu, wanakuchukulia poa. Kwa hiyo mimi nilikuwa napenda changamoto mpya za kucheza mbali na mazingira ya nyumbani. Kwa hiyo baada ya kucheza ule msimu mmoja pale baba, nikawa nimeona sio mahali pangu stahiki, nikaandika barua ya kuvunja nao mkataba, nikatulia nyumbani. After kutulia nyumbani, nikapata pia dirisha la usajili Kenya pia limefunguliwa. Baba, hilo sikukueleza, niliondoka kimya kimya. Nikarudi tena Kenya, ilikuwa Januari mwaka huu hapa. Nikarudi Kenya tena. Nikafanya majaribio pale, kila kitu kikaenda sawa. Sasa kwenye kusajiliwa inatakiwa itumwe request kwa timu niliyotoka, wa confirm, yani wakubali kwamba tunamwachia mchezaji awe wa kwenu. Baba, ikatumwa request kwa timu ya Mbuni Tanzania sasa kwenda Kenya. Hawa Mbuni baba walikataa ile request. Wakatoa mapendekezo yao kwamba wanahitaji milioni 12 ya usajili ndio waweze kuniachia.
Kwa hiyo umeshakuwa hela.
Kwa hivyo wale majamaa wa Kenya wakawa wako tayari kulipa ile fedha. Mimi nikawaambia hapana, wapo wakubwa nafahamiana nao katika jeshi lile, nitazungumza nao wataniachia bila hicho kiasi cha fedha, kwa kuwa hata wao pia hawakunipatia mimi chochote kujiunga nao. Basi baba, nikapambana, piga simu huku na kule, wale viongozi kule wakagombezwa sana sana sana. Mwisho wa siku wakakubali kuniachilia ili niweze kusaini kule. Wakati wameniachilia baba, likatokea jambo lingine tena. Mtandao ukawa unasumbua ile siku ya mwisho ya usajili. Mpaka ikafika saa 6 mtandao hujakaa sawa, ikashindikana mimi kusaini kule Kenya baba. Nikawa nahuzunika kweli, yani kwa nini inanitokea hivi?
Lakini sishakunyima usiende.
Ya, ndio baada ya kukaa chini nikakumbuka matamko yako juu yangu, nikasema ni kweli nishatamkiwa kwamba mi kule baba haoni mafanikio yangu kabisa at all. Kwa hiyo nikasema ni sawa, acha nirudi zangu nikapumzike nyumbani. Kwa kweli nilikuwa nimeshakata tamaa kabisa, nikarudi nyumbani. Kurudi nyumbani nikawa nimekaa tu nacheza mtaani, viligiligi tu vya mbuzi nini. Nimeshajikatia tamaa kabisa baba. Ila ikafika mwezi wa 4 nikapigiwa simu baba na kiongozi mkubwa kabisa wa shirikisho la mpira Tanzania, akanieleza kwamba kijana wangu, jiandae, msimu huu hapa unaoanza lazima ucheze ligi kuu Tanzania.
Samahani mtumishi, kuna makao mapya, kuna wachawi wa kutoka.
Baba
Hebu tupigie makofi.
kwa kweli baada ya kutamkiwa vile, ya kuambiwa vile katika mazungumzo yale ya simu, mimi nilichukulia tu ni kwamba ni hawa viongozi wa kawaida masamjo, mwisho wa siku watataka wale hela zako labda katika kukusaidia wakuitishe hela kiasi fulani, kwa sababu wengi pia wanafanya hivyo baba, wanajifanya wao ni maagent, wanataka kukutafutia timu, wanahitaji chochote kitu ili wakupatie timu. Kwa hivyo mimi nikawa nimekubaliana naye, nikamshukuru. Siku ya siku ikafika mwezi wa 5 tena akanitafuta baba, na ni mtu ambaye sikuwa nawasiliana naye kabisa. Hata kumuuliza kwamba maendeleo vipi, naendelea kujiandaa hivi na hivi, sikuwa namwasiliana naye. Kwa hiyo ilipofika mwezi wa 6 akanitumia details kadhaa za kufanyia kazi, akaniambia kijana, anza mazoezi, fanyia kazi kitu fulani fulani na fulani. Nimekuambia kwamba msimu huu lazima ushiriki ligi kuu Tanzania. Mi kwa kweli nilikuwa na bado yani siamini. Ikawa zile details alizonipa nikaanza kuzifanyia kazi, lakini si kwa userious mkubwa sana. Nikawa nafanya tu taratibu kidogo kidogo. Ila ilipofika sasa mwezi wa 7 dirisha la usajili ndio lafunguliwa na timu zinaanza maandalizi ya msimu baba.
Akanipigia simu akaniambia tarehe fulani inatakiwa ufike jijini Mbeya kwa ajili ya kusaini uweze kushiriki ligi kuu Tanzania. Kwa hivyo nikapanda basi nikaenda kule na hakukuwa na ugumu wowote tena, nikaweza kusaini na kushiriki ligi kuu Tanzania bara kwa msimu huu hapa.
Jamani mtumishi.
Kwa hivyo baba, hata
Kwa hiyo wewe unachezaga na Yanga.
ndio tulicheza na Yanga juzi wakatufunga 1-0. Ndio. Kwa hivyo hata katika somo la leo baba, umetamka kwamba unaenda kuibua wainjilisti mbalimbali. Mimi niwatie moyo, hata kama unapitia changamoto kiasi gani, wewe amini kwamba ipo siku neno hilo litatimia.
Kwa hiyo sasa, ngoja kidogo mtumishi. Sasa kwa mfano unaweza ukacheza uwanja wa Taifa.
Uwanja wa Taifa unatumika na timu mbili tu baba, Tanzania, Simba na Yanga. Kwa hivyo wakiwa wao wako nyumbani ndio tunaweza tukacheza pale.
Niliuliza tu. Jamani, simpigie Yesu makofi. Eka mtu mkono hivi. Sema yamkini nina watu maarufu kwangu. Wamezimwa zimwa tu. Atokee mtu yoyote. Amuite. Kwa kifupi unacheza ligi kuu.
Ndio, kwa kifupi nacheza ligi kuu baba, ligi bora na ya kwanza kabisa East Africa na ligi namba 5 kwa ubora Afrika nzima.
Niliuliza swali, unajua nimeshalewa. Sijui hata swali nilikuwa nauliza nini. Iko hivi. Hebu tunakuja kidole. Tuseme hiyo tayari. Tuna mwanamke mmoja namba 9 duniani, si ndio? Sasa hivi dada yangu yuko kwenye mazoezi mazito, anataka kwenda India. Ataenda India na wapi? India na wapi tena shindwa pepo. Maana ana India na Nigeria. Nigeria anaenda kucheza ligi ya majeshi Afrika. Na tarehe 20 anaenda India. Sasa hii ndio imevunja rekodi. Ambaye hana kingamuzi jamani, kanunue. Mtoto huyu unayemuona hapa ni mtoto wa mwanamke kama wewe. Ni mtoto aliyezaliwa kama mtoto wako asiyejulikana po. Kinachomsaidia mtoto huyu mwanzo mpaka mwisho anaheshimu baba. Lakini amesema najibaga. Akienda kisirisiri vinaharibika. Au nakosea baba? Ila aliposhtuka anasema baba narudi tena. Akirudi nakutana nacho. Lakini safari ya kwenda Mbeya mwanangu ni muda wetu umeenda. Ila njoo na watu. Alikuwa ananipigia simu saa 6 ya usiku. Baba unaniombeaje? Naenda Mbeya maana amejibaiba vimeshindi. Lakini hivyo mwambia unaenda kupita kwa kishindo. Sasa ilikuwa saa 4 usiku nilipiga kesho yake. Ananiambia baba leo ile kitu tayari. Nilikunywa so ile juisi ya Azam ile boksi kubwa. Nilikunywa lizima na nusu. Mimi mwenzio nakula hela ligi kuu. Unapomuona huyu hata juzi amenipa hela, uongo. Ametumia hela, akaambia ona mshahara baba. Nikamwambia tule wote, tule hela ya Azam wote. Yaani ile hela king'amuzi unaolipa hata mimi na ila.
Maliza.
Bado. Na pia mimi sio mtamu sana wa kuongea, yaani sio mzuri sana wa kuzungumza.
Hata mimi nashangaa leo umeongea dakika 20.
Ni kweli baba. Unaona hadi nilisahau kutaja ni timu gani baba.
Msaidie mtoto huyo.
Timu yenyewe ninayoshiriki ni Ken Gold.
Naam.
Ken Gold.
Ken Gold.
Ndio baba.
Mama Jani, piga mtoto mwanamke makofi.
Na hata kipindi msimu unaanza mpaka juzi Ijumaa tunacheza mchezo wetu wa saba wa msimu huu. Hali haikuwa nzuri sana kambini kwetu. Kwa hivyo nikawa namueleza baba, anazidi kunipa moyo. Namueleza kwamba hata ninapokuwa uwanjani unakuta nikidribble mpira baba.
Usiseme ile kitu. Usiseme ile kitu.
Sawa sawa. Kwa hivyo ikawa hata ninapocheza uwanjani unakuta nakutana na masaibu mbalimbali, tu niseme kwa ufupi. Kwa hivyo tumepewa likizo ya siku 3. Nikasema lazima nifike mahali hapa baba. Na pia nilikuwa nimekuja na kitu kidogo tena.
Kinipe sasa.
Nadhani baba, nadhani nitakupa kesho Morning Glory kwa sababu kadi ile nimeenda ikawa inazingua kutoa. Ndio baba.
Itatoka tu.
Ndio baba. Ila pia nilikuwa naomba baba,
Hebu angalia jirani yako mwambie aliyezaa Bwana.
nilikuwa naomba pia baba, kuna jezi zangu za ambazo ndo natumia uwanjani, nilikuwa nimekuja nazo, nilikuwa naomba uzibariki baba.
Utanipa hapo moja. Haya.
Baba, utazipata labda tukizidi kufanikiwa zaidi, tukifika katika timu zenye uwezo mkubwa zaidi.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jamani, ukitembea na mwizi unaweza kuwa mwizi. Mimi sio mshabiki wa mpira. Lakini baada ya mtoto eti unakuta sasa mpira naenda. Unajua tabia ya mtu inaambukiza. Na wewe ukiamua kuishi katika Bwana, tafuta aliyeweza, utaishi. Ziko wapi?
Baba nizilete baba.
Lete. Lete. Umeona jezi? Usio kushangilia Simba. Mchezaji wetu ni yupi? Ina nyeusi na anaitwa nani? Kelvin Nerki. Norki. Kwa mchezaji ule wa kwenye redio. Ule wa kwenye redio anasomaga hapa.
Upande huku, upande wa nyuma.
Norki, Norki.
Upande wa nyuma. Uko hapo juu, shika kana mkono.
Kwa anasomaga hapa. Ah, mshamba nao mbaya. Sasa namnyanyua mtoto wako hivi. Kuna mtu anataka kuona mtoto wake akifika huko. Sasa fanya hivi. Unaitwa nani? Kevin. Usike hapo, usike hapo. Mpe Kevin ashike. Mpe Kevin ashike. Hiyo sadaka. Mpe Kevin ashike. Kila mtu apande, unataka mtoto wako apite maadui, mpandie huyo hapo. Panda hapo kwake. Pandikize, yes, hivyo. Iwe kwako katika jina la Yesu. Hivyo. Eke mtu aseme mtoto wangu ataenda mbali. Sema kwa sauti. Atakaa mahali ambapo hakuwa anakaaga. Hivyo, hivyo. Saa ingine unaambiwa fanya hivi hutaki. Subiri ndio unaambia, mwambie mtoto wangu, mwambie mtoto wangu. Mlango ulifunuliwa mbele yako mkubwa mpana. Aliyepita hatujui alipitaje. Hatujui. Lakini Mungu aliyempitisha anajua kwa mtakatifu wake.
Kama sio ni mezani.